Shughuli za ubomozi zinaendelea katika maeneo ya Mathare na Lucky Summer, huku wenyeji wakitoa malalamiko kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado hawajafidiwa. Hii ni licha ya Rais William Ruto kusema kwamba wanaoishi kando kando ya mito watatafutiwa maeneo salama. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, watu 13,000 hawajafidiwa.
Hii ndiyo taswira katika mtaa wa Lucky Summer. Mamia wakazi wamejawa na huzuni, wanashuhudia ubomozi wa makazi ambayo wameyaita nyumbani kwa miaka mingi, wasijue watalala wapi au wataendelea kuishi wapi. Ghorofa hili hapa linaendelea kubomolewa baada ya serikali kutoa amri ya ubomozi kufanyika, hasa kwa watu wanaoishi katika maeneo yaliyo kando kando ya mito. Na si hapa tu, picha sawa na hii inashuhudiwa katika mtaa wa Mathare, sehemu ambayo wengi wametaja kama makazi yao kwa miaka na mikaka sasa. Mama huyu yupo katika pilikapilika za kuandaa njugu ndiposa auze, lakini shughuli haisongi inavyohitajika.
Hivyo tunahangaika tu, tunaomba usingizi. Mimi sina nyumba, sijapata nyumba, nalala tu hapa.
Michael Matathe ni mratibu wa shughuli za jamii, anasisitiza kwamba vyoo, nyumba za serikali iliyotengewa vijana pia zimebomolewa.
Usiku ukipita huku unakuta moto zimewakosho mingi sana za vikundi, watu wanashare ile moto wakipiga story mpaka asubuhi.
Katika mtaa wa Lucky Summer, jamaa huyu anatoa ombi kwa serikali angalau kufikiria wazo hili ipasavyo kabla ya kufanya maamuzi yenye kuwaumiza.
But Mr. President alisema hii serikali ni ya mahasla, lakini vitu za hasla zinavunjwa zikienda chini. Hasla ananyang'anywa mali yake inarudishwa chini, na ambii hasla anaenda kumpea nini?
Shughuli hii inapoendelea katika mitaa ya mabanda, wengi wanasema kwamba bado hawajafidiwa na kwamba shughuli ya kutolewa kwa fedha hizo ambayo ni shilingi 10,000 haijawafikia.
Saidia vijana, 10,000 tuliambiwa tutapewa wapi? Ushabomoa nyumba, tuende wapi?
Haya kijiri, msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba takriban familia 26,000 zimefidiwa na bado familia 13,000 hazijafidiwa. Cha kusikitisha ni kwamba Rais William Ruto aliahidi kwamba watu wengine watahamishwa katika maeneo salama.
We have also had to relocate already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay.
Swala ambalo bado linaonekana kutotimia. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.